Shishi Baby Shilole akiwa ndo anaingia kwenye fainali za BSS kwa mwaka 2021 akiwa na shemeji yetu. Bana, kama kijani imetawala hivi.
Eh?
Kijani imetawala?
Nini?
Kijani.
Of course.
Shemeji.
Ewa.
Salama.
Niambie.
Mama, tunajua amekuja kazini hapa ana perform na wewe umemsindikiza bana.
Nimekuja kumpiga picha. Hapa mimi si photographer.
Lakini toka umewahi kusema unamsindikiza kwenye shughuli zake kama unampiga picha, sija kuona ukishika kamera.
Bye bye.
Shika kamera yupo. So na direct.
Eh.
Shilole, unajisikiaje kushiriki kwenye fainali za BSS 2021?
Najisikia vizuri na nina furaha tu sana kwa sababu kuna vijana wanakuja kwenye newcomer the game. Kwa hiyo wakija kama the game,
The game, eh?
the new game, mi naweza kusema ikiwa kama the new game, na wakaribisha wao kama wao waweze kuingia kwenye uwanja huu mkubwa. Nafurahia sana kuona kutakuwa kuna newcomer artist ambao watakuwepo kwa ajili ya kufanya vitu vizuri zaidi, na napenda kuona kunakuwa na mabadiliko, wasanii wengine wapya. Nimezungumza newcomer ni as a English, lakini newcomer ni wasanii wapya ambao watakuja kwenye industry ya muziki, tuone ladha zao zikiwa mpya tofauti. Napenda kuona hivyo mimi, kwa sababu lazima tuwe tuna generation mpya. Yes, that's why
Wakiomba kukushika uwashike mkono kusupport.
I do it. I'm ready. Yeah. You know we have a Shishi gang, so whatever, kama watataka kuja tutafanya nao. Yeah.
Mimi lako la kumalizia ile hapa kwangu mimi. Idris nimezungumza naye, ni judge humu ndani.
Yeah.
Amekuja na project yake ya jikoni. Anapika na yeye sasa hivi.
Anaweza kupika famasiala, kupika ni kuacha kazi ufanye kazi, kwa sababu hii saingie jikoni.
Wapi?
Yes.
Lakini ulikuwa unamwambiaje kwenye biashara?
Apambane kama kweli, lakini kama kweli namkaribisha, kama kweli amethibitisha basi nampokea. Safi.
Shishi, tumezoea kwenye red carpet za Marekani tukiona wengi wao wakija na wapenzi wao. Wewe mwenzetu
Mume wangu yuko hapa, yupo, ni kamera, ni photographer as you, unaanza kujisahau. Unataka kumbadilisha cheo. Yupo mume wangu. Si niko baby, come. Just come baby.
Aje kuongea, yes.
Just come my husband. Oh baby.
Kwa husband,
Yes, this is my husband just behind of me.
Behind.
Yeah.
Awe behind.
How you doing? Niambie.
Tia neno umeitwa.
Huyu hapo. Ulikuwa unamuulizia?
Eh? Anasema
Kaka kwanza Shishi ndo amekushauri leo uvae hivyo, sio?
Anasemaje, msikilize.
Oh yeah, yeye ndo kila kitu.
Okay.
Kwenye uvaaji wake ni mtu ambaye unatoa max labda au asilimia au kushauri.
Mara nyingi sana huwaga namshauri kulingana na kwamba na eneo la tukio analoenda na uvaaji.
Hiyo aina ya nywele kwako kichwani ni ndo design yake au like
I like it. Mimi ya.
Anapenda hapendi ninyoe hata kidogo, ni ugomvi.
watu watasema kipilipili akijachanwa. Kweli?
Kwa nini napenda nywele?
Asa nywele kwa sababu gani? Napenda tu akiwa na nywele namna hii anapendeza, yani anapendeza sana akiwa na nywele za hivi.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Sawa bana, mimi ningependa kuuliza kutoka kwa Roma. Tunaona juzi kati kuna kijembe kilinyosha kuhusiana na anaamini wanawake wengi wanapenda watu wenye body. Nafikiri unaviona pia ambavyo vinaendelea. Unazungumziaje wanawake na kupenda miguu mikubwa?
No comment. Hapana.
Nataka umwambie neno moja Shilole la kimahaba.
Nakupenda.
I love you too baby.
Sinamwambia hivi live. All right. Nampenda sana.
I love you too baby.
Jamani.